The Black Chair. Siku nyingine ya Jumanne, The Black Chair hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala. Wema Sepetu ametrend sana mwishoni mwa wiki iliyopita, na hii ni baada ya kuwa ameposti video ilisambaa tuseme katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwemo Instagram, ikimuonesha akiwa anaogelea na akaonesha msambwanda wake akiwa amevalia swimming costume. Miongoni mwa watu ambao walireact video hiyo ni Idris Sultan. Idris yupo Kigali, Rwanda, alipokwenda katika festival ya comedy ambayo inaitwa Seka, ambapo yupo Eric Omondi, Salvador Uganda na wengine. Sasa katika picha hii akawa ameweka ni kama ameweka hivi pose, alafu akasema kwamba najua mnajiuliza mengi ila jibu ni ndio. Nilikuwa naishika hivi, muulizeni moto wake, nasema hivi muulizeni. Akaweka na hashtag ya mvuvi. Then Wema Sepetu akawa amemuuliza katika hiyo post, akamuuliza waniulize nini? Alafu Idris Sultan akamjibu kwamba samaki kuna watoto humu. Maana yake ni kwamba anamchukulia Wema Sepetu ambaye alikuwa anaogelea kama samaki, alafu yeye ni mvuvi, na kwamba kwa style ya mkono huo alikuwa anaushika hivyo msambwanda, au sio? Lakini kingine ni kwamba Wema Sepetu vile vile ametrend pamoja na hiyo video, lakini kuna video nyingine ambayo inamuonesha akiwa anabusiana na wifi yake wa zamani ambaye ni Esma. So wengi wameona kama hiyo sio busu ya kawaida, maana ni kama ni lip to lip, mdomo kwa mdomo, alafu sijui kama mtaweza mkanisahihisha kama ni sawa kwa sisi tamaduni zetu mtu na wifi yake kusalimiana kwa hivi ambavyo Wema pamoja na Esma walisalimiana. Mtaniambia katika sehemu ya comments, au sio? Vanessa Mdee yuko Paris, Ufaransa, ambako amekwenda kwa shughuli mbalimbali. Paris, unajua kwa wale ambao wafahamu, ni mji ambao Vanessa amekulia pia. Baba yake ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari akawa yupo pia katika masuala ya diplomasia, mambo ya ubalozi na vitu kama hivyo. Wametembea katika nchi mbalimbali kama Marekani, Ufaransa ni sehemu ambayo pia wameishi. So nimezungumza na Vanessa akanieleza ni kitu gani ambacho kimempeleka huko Ufaransa, lakini pia ana habari njema, habari njema sana kwa wale ambao ni mashabiki wake.
Naburudika na nina furaha tele kuwa Paris. Ni mji ambao nimekulia na tangia nimeondoka sijarudi sana, nimerudi labda mara mbili tatu. Na ni nafasi yangu ya kwanza kabisa kurudi kufanya kazi kama kazi ya sanaa. Paris ni mji ambao kwanza ina kila aina ya watu kutoka pande zote za dunia. Kuna nafasi kwa mtu yeyote ambaye anatamani kufanya kitu chochote kile. So mimi nimejifunza ya kwamba it's never too late to start again. It's never too late to open new doors, kufungua ukurasa mwingine na kuanza upya. This Money Monday inanikumbusha ya kwamba hata pale ambapo nilikuwa nimeondoka Ufaransa sikuwa na matumaini ya kurudi tena, na sikuwa nadhani kwamba nitaweza kurudi katika hizi streets za Paris na kukumbuka ujana wangu, utoto, yani kukua kwangu na kufanya kazi na kudhania kwamba nitakuja na mziki utanirudisha Ufaransa, utanirudisha Paris. So nafurahi kufanya hivyo. Leo nimepata nafasi ya kuperform kwenye show inaitwa France 24. Nimefanya interview pamoja na kutambulisha live concert ya kwangu na Frederick Gasita ambao tunafanya tarehe 9 June Gabon. Wimbo wetu wa Imara umefanya vizuri sana Gabon, na tunaenda kufanya tamasha kubwa sana ya live music ambayo itafanyika tarehe 9 June huko Gabon. Na kama unavyofahamu nchi za Francophone nyingi zinakuwa zinahusika sana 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 na Paris na Ufaransa. Kwa hiyo wamefanya tangazo la concert hiyo kubwa, tamasha hiyo kubwa hapa Ufaransa leo hii, na tumeitangaza rasmi hiyo concert na inafanyika Gabon, Libreville. So ni fursa nyingine ya mimi kuendeleza mziki wa Kitanzania, mziki wa kizazi kipya, mziki wa Kiswahili. Wimbo wa Imara unafanya vizuri sana Gabon, so napata fursa sasa kutambulisha mziki wangu mwingine kwenye soko ambalo endapo nisingeweza kutambulisha mziki wangu kwa sababu hata hawazungumzi Kiswahili na hawazungumzi, hawasikilizi Bongo Flava, lakini sio hoja, mziki mzuri unafika popote, but pengine ningechelewa. So nafurahi kupata fursa ya kufanya kazi kwenye soko lingine kabisa, na leo nimepata fursa ya kufanya performance na interview kwa lugha ya Kifaransa ambayo kidogo Kimenichenga kutokana na kwamba sijakaa na Wafaransa sana, sijazungumza Kifaransa kwa muda mrefu sana, lakini na imani kwamba nikikaa hapa kwa muda mrefu kidogo nitajikumbusha yale yote ambayo nilikuwa nafahamu. So ilikuwa nafasi nyingine ya kufanya kitu kikubwa katika soko jipya na nimefurahi sana. Kuhusiana na Money Mondays Tour, nitakupa all the details, lakini please mark my words, naomba ujue kwamba itakuwa history in the making. Tunafanya tour ambayo mimi kama Vanessa, mimi kama mwanamke, mimi kama msichana ambao nafanya mziki kwenye soko la Afrika na duniani haijaitokea. So I hope that you're ready. It's gonna be fire. Money Mondays Tour Tanzania. Tutatangaza miji na tarehe very very soon, and I hope kwamba utanisupport na Tanzania itanisupport kujitokeza kwa wingi sana. So asanteni sana kwa love na support yenu. Mpaka nimefika leo hapa ni kwa sababu nyie mmeniamini mimi. So I won't let you down.
Kwa wale ambao ni watembeleaji wazuri sana wa YouTube pamoja na Instagram, of course that's the way of our life nowadays, lazima upite hizo sehemu, au sio? Watakuwa wameona ile clip ambayo inamuonesha Ben Pol pamoja na Ebitoke wakiwa kwenye kama mgahawa fulani hivyo wanaagiza chakula, afu Ben Pol bahiri kweli kweli. Mimi nikawa nimemwambia Ben Pol kwamba kwa nini mzee usiingie kwenye comedy mazima, kwa sababu nahisi kama una kipaji cha comedy. Alafu comedy ya Ben Pol ni ile kama ya watu kama kina Mark Wahlberg, mtu kama Ice Cube, ambapo huoneshi sio lazima atengeneze funny sound ama lazima fanyaje avae kike labda ama avae kike kwa kuchekesha, lakini ni the way anavyo react katika comedy ndio inamfanya wa the best. So nimemuuliza Ben Pol, je, ana mpango wa kuendelea na career yake ya comedy? Na hivi ndivyo ambavyo amesema.
Kufanya comedy full time kusema kweli sijafikiria bado. Lakini watu wananiambia hivyo, yani kama hivyo ambavyo umeniambia. Pilipili alikuwepo home, tulikuwa naye home juzi, ananiambia da, ujue wewe yani kuna vitu vingi sana unavyo vya kicomedy mwenyewe hujijui, hata saa nyingine kwenye story tu za kawaida yani vitu vinaingia pale ambavyo yeye anasema hivi vitu mimi kama kwenye jukwaa navitumia kabisa na watu wanacheka, lakini sisi tulikuwa tunaviongea, mimi navisema kama story tu na nini. Pia Idris ashai kuniambia hivyo. Idris ananiambia ni post niwe nafanya mara nyingi zaidi, anapenda kuniangalia ninavyofanya. Kwa hiyo inazidi kunifanya kwamba nione kwa hiyo kumbe hichi ninachokifanya kumbe ndio comedy yenyewe, unajua. Kwa hiyo yes, sijafikiria kufanya full time baadaye, lakini sijui, lakini kusema kweli sijui, naweza nikafanya kwa sababu kama ni kitu ambacho nakitumia nakifanya bila nguvu, alafu watu wanakuwa entertained, naweza nikafanya baadaye, naweza nikafanya. Nimeanza kufikiria hivyo, nimeanza kufikiria baadaye labda kuja kufanya kama part time job fulani.
Sio Wema pekee ambaye ametrend mwishoni mwa wiki iliyopita. Mtu mwingine ni Msami. Msami ametrend baada ya kuwa amefanyiwa interview na Millard Ayo na akawa amekosea kwa kusema kwamba yeye ni ex-girlfriend wa Irene Uwoya. Alikuwa anatakiwa kusema kwamba yeye ni ex-boyfriend wa Irene Uwoya. So imesambaa sana hii clip ambayo watu wanamock, wanamtania na sasa hivi wanamuita ex-girlfriend. Kwa hiyo ni jina jipya ambalo amebatizwa sasa hivi, na of course wataendelea kumtania kadri siku zinavyokwenda. Nimezungumza naye kumuuliza anachukuliaje kuona kwamba watu wanamuita sasa hivi ex-girlfriend, na hiki ndicho ambacho Msami ameniambia.
Kwanza watu wanashindwa kuelewa kwenye hiyo interview. Hiyo interview tulirekodi, baada ya kurekodi nikachapia kuongea. Nilivyochapia kuongea, mi kawaida yangu kwenye interview yoyote nikifanya lazima nimuombe jamani preview ambacho nimekifanya ili niangalie naonekanaje, nimeongeaje. Kwa hiyo nili preview pale pale nikaona nimekosea, nikarekodi tena, nikarekebisha. Nilivyorekebisha nikamwambia jamaa, hiyo nani, fute hiyo clip. Wakati anaondoka akawa anacheka cheka. Baadaye mimi nikakaa nikasema, lakini unajua Watanzania wengi wanapenda ujinga ujinga. Kuna watu wengi wanafanya vitu serious hawataki kuvifuatilia. Kwa ili hii interview ifuatiliwe lazima uende na ujinga ndani yake.
Yeah.
Baadaye nikamwambia mtu, nikamwambia yule jamaa nimemwambia ile nani afute, aweke ile nyingine, lakini najua hatofuta, ila na mimi nataka iende hivyo hivyo. Kwa hata katika material ambayo yule anayo Kipo kipande ambacho anacho, mimi nimeongea sahihi, nimeongea kabisa, nikarekebisha, nikasema futa hiyo, turekodi tena. Yaani kipo hicho kipande anacho. Mimi mwenyewe wakati naenda nilikuwa najua nini kinafanyika, si umenielewa eh? So wakati kimesambaa, mtu aliponipigia simu yeye akawa kama ile amechukia, yani umeona. Mimi nikasema unachukia nini sasa?
Yeah.
Ndio ni dadangu, unachukia nini sasa? Mbona ni kitu cha kawaida sana, umeelewa? Baadaye pia mimi unajua, kwa upande mwingine mimi napenda sana jokes, yani watu wanaokaa karibu na mimi wananijua. Napenda sana utani, yani sana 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 utani utani hivi. Kwa hiyo mimi kwangu sio kitu ambacho kimenikera kama watu wanavyofikiria yani. Kuna watu kwa mfano walikuwa wana comment kwamba jamaa unajiforce kuongea Kiingereza sio lugha yako.
Okay.
Unajua sio lazima kila mtu asimame barabarani aanze kusema bwana mimi najua Kiingereza, mimi najua Kiingereza. Kwanza I'm proud kuwa Mswahili na kuongea lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha yangu ambayo nimezaliwa nayo.
No.
Haimaanishi kwamba mimi siwezi kuongea Kiingereza. I speak English. Yani very good.
Okay.
Umeona? Kabla ya kuwa mwanamuziki nimekuwa nikidance, nimesafiri sana nje na communicate na wazungu na kwenda sehemu tunaongea, tunaelewana, nafanya kazi yani zaidi ya mara moja. Kwa hiyo sio mtu ambaye naweza nikasimama sehemu nikaanza kusema mimi najua Kiingereza. Yani haisaidii kitu hata ukisema. Mwisho siku katika maisha watu wanachapia, wanaongea vitu ambavyo havina maana wakati mwingine, lakini vinaenda vinaisha. Kwa hiyo binafsi haikunikera wala haikuniudhi wala nini. Nimependa pia kuona ile watu walivyoamka nini, umenielewa?
Yeah.
Kuanza kuzungumza nini, was so good. Yani kwangu mimi yani hakuna feeling mbaya ambayo imekuta, yani fresh, yani kabisa, yani huwezi kuamini kama light mtu angekuwa ananiona mimi nilipo huko, nilikuwa nacheka na furahi nini, nikamtumia message Idris, sababu Idris ndo aliposti, nikamtumia message Idris nini, yani ilikuwa poa sana, yani ilikuwa kitu kikubwa ambacho mimi kimenichanganya.
Fresh. Hii ni The Black Chair, mimi naitwa Frederick Bundala SK Terua Wizi, na kushukuru sana kama bado umeendelea kushikilia hapo hapo na bado unasubiri tunamalizia na nini. Katika pitapita zangu Instagram nimekutana na hii picha. Hii picha kwa haraka haraka unaweza ukajiuliza nani huyu, binti gani huyu? Lakini huyu sio binti, huyu ni mama yake na Diamond Platnumz. Aliyemfanyia makeup ametisha kweli kweli, kwa sababu unaweza ukadhani sio mama yake Diamond, kwa maana ya kwamba amebadilika kiasi kikubwa na kuonekana amependeza kwa actually. Na ukipita pia katika page yake na Diamond vile vile alikuwa amempost na yeye mwenyewe katika page yake ya Instagram, utaona jinsi ambavyo wanamsifia mama alivyopendeza. Bila shaka ni vizuri pia kuona kwamba mama zetu wanapendeza hivi. Unajua ni lazima pia waonekane beautiful bado, au sio? Nakushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja leo katika The Black Chair. Jina langu ni Frederick Bundala SK Terua Wizi. Tangazo ni hili kwamba kama unataka kutangaza biashara yako kupitia The Black Chair, tucheki kwa namba ambayo inapita hapo chini ya screen ili tuweze kufanya kukufikisha mbali zaidi, kwa sababu audience ya SNS inazidi kuwa kubwa na kadri siku zinavyokwenda the community is growing, au sio? Kwa hiyo jumuika na sisi kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Hadi Ijumaa tena tutakapokutana hapa hapa SNS kwenye The Black Chair, SK Terua Wizi. Kwa heri.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.